Yangu, Mungu aliyekupatia ahadi, yeye ni mwaminifu. Mara nyingi unaweza kuona ni kana kwamba amesahau, lakini Mungu hajasahau. Subiri, Bwana atatenda.
Father, we worship you. You alone are our God. From the rising of the sun to the going down of the same, my soul says yes. Yes to your word. Yes to your instruction. Yes to your admonition. The entrance of your word brings light and illumination. Father, we submit ourselves under the authority of the administration of your word. We welcome you, Holy Spirit of God. In
Yes, Lord. That is not good enough. We need to
all what we heard.
receive Bishop Jonah Obonyo. Come on, somebody, appreciate the Lord, appreciate Jesus. Come on, Nakuru, that is not good enough. Give the Lord a great shout of triumph.
Hallelujah. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Come on, just say a big amen this afternoon.
Kama kubwa ya leo.
Turn to your neighbor and say, neighbor, you're in the right place today.
Jirani, uko mahali panapofaa leo.
The Lord is going to bless you in Jesus' mighty name.
Bwana atakubariki kwa jina kuu la Yesu.
I want to thank God for the opportunity that has been given me to come and speak in this place.
Nataka kushukuru Mungu kwa fursa ambayo nimepewa kuja kuhudumu mahali hapa
I count it as an honor and a privilege.
na kila tunu ambayo nimepewa.
Amen.
Amen.
Turn with me to the book of Genesis, chapter number 4
Tuende Mwanzo sura yake ni ya 4
and verse number 1 down to verse number, praise God, number 15.
mstari wake wa kwanza hadi 15.
I will read it very fast in Jesus' name.
Soma kwa haraka.
And Adam knew his wife, and she conceived and bare Cain, and said, I have gotten a man from the Lord.
Kaini akasema, nimepata mtoto wa kiume kutoka kwa Bwana.
And she again bare his brother Abel, and Abel was a keeper of sheep, but Cain was a tiller of the ground.
Kaongezeka ndugu yake akaitwa Habili na mwingine Kaini. Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi.
And in the process of time it came to pass that Cain brought of the fruit of the ground an offering unto the Lord.
Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana.
And Abel also brought of the firstlings of his flock and of the fat thereof. And the Lord had respect unto Abel and to his offering.
Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizo, akamtakabili Habili na sadaka yake.
But unto Cain and to his offering he had no respect. And Cain was very wroth, and his countenance fell.
Bali Kaini hakumkatabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukamkunjamana.
And the Lord said unto Cain, Why art thou wroth, or why are you angry?
Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Ni kwa nini uso wako umevunjika?
And why is thy Rule over him.
Kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakukamata, ni wewe walakini yapasa uishinde.
And verse 8, and Cain talked with Abel his brother, and it came to pass when they were in the field that Cain rose up against Abel his brother and slew him.
Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwepo uwandani, Kaini akainukia Habili nduguye. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu.
And he said, Why have you done this? The voice of your brother's blood crieth unto me from the ground.
Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi.
And now art thou cast from the earth, which has opened her mouth to receive your brother's blood from thy hand.
Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyomfumbua.
He has strength. A fugitive and a vagabond shalt thou be in the earth.
Utakapoilima ardhi haitakupa mazao, haitakupa mazao. Kapoilima ardhi haitakupa mazao yake.
And
Utakuwa mtoro wa watu asiye na kikao duniani.
Cain said unto the Lord, My punishment is greater than I can bear.
Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu imekuwa kubwa, haichukuliki.
Behold, thou hast driven me out this day from the face of the earth, and from thy face shall I be hid, and I shall be a fugitive and a vagabond in the earth. And it shall come to pass that everyone that findeth me shall slay me.
Tazama, umenifanya leo katika uso wa ardhi, nitasitirika mbali na uso wako, nami nitakuwa mtoro na watu na mtu asiye na kikao duniani. Hata itakuwa kila anionaye ataniua.
Verse 15.
Mstari wa 15.
And the Lord said unto him, Therefore whosoever slayeth Cain, vengeance shall be taken on him sevenfold. And the Lord set a mark upon Cain, lest any finding him should kill him.
Bwana akamwambia, kwa sababu hiyo yeyote atakayemuua Kaini atalipizwa kisasi mara saba. Bwana akamtia Kaini alama, mtu amwonaye asije akampiga.
Say amen.
Sema amen.
I want you to turn to your neighbor and tell them there is a changing of your story. Tell them there is a changing of your story.
Ambia majirani wanne kwamba hadithi yako yabadilishwa.
What people know of you is not what they will know of you.
Kila ambacho watu wanakufahamu hawatakufahamu tena.
Amen.
Amen.
Amen. The Bible says in Isaiah 43 verse 19,
Biblia inasema kwa Isaya 43 mstari wa
Behold, I will do a new thing.
tazama nitatenda jambo jipya.
And I'm here to declare that the Lord is going to do a new thing.
Niko hapa kutangaza kwamba Bwana atatenda jambo jipya.
Every man and every woman's life that have come into these meetings, your life is taking another turn.
Kila mume na mke ambaye amekuja kwa mkutano huu, maisha yako yatakuwa mtindo tofauti.
The enemy is a liar.
Adui ni mwongo.
Say amen to Jesus.
Sema amen kwa Yesu.
There is no story that can never be changed.
Hakuna hadithi ambayo haiwezi badilishwa.
There is no direction that can never be changed.
Hakuna mwelekeo ambao hauwezi badilika.
And as I was praying, the Lord showed me that somebody's story is going to be changed.
Nilipokuwa naomba, Bwana akanionyesha ya kwamba hadithi ya mtu itabadilika.
What people know and what they have written down concerning you
Kila ambacho watu wanatambua na wameandika chini kuhusu wewe sio kila utakachoona,
is not what they will see, because the Lord is changing your story.
kwa sababu Bwana yabadilisha hadithi yako.
Say amen to the Lord.
Sema amen kwa Bwana.
Look at your neighbor and say, neighbor, watch this space.
Ya jirani, mwambie jirani, angalia hali hii, hadithi yangu iko karibu kubadilika.
My story is about to change. Nakuru is going to see, and they will hear, and they will testify of the new things that the Lord is going to do.
Nakuru inaenda kuona na watasikia na watashuhudia ambayo Bwana atatenda.
I have a witness in my spirit that even those that are bound to go to the grave, they are going to turn around and come back to life.
Mimi ninayo moyoni mwangu, hata wale ambao wamepangiwa kufa
I have a witness in my spirit that even those that have been written off and everybody has given up on them,
wale ambao wamekataliwa,
Kwa jina la Yesu.
Name. I want you to be a prophet of your own.
Nataka uwe nabii kivyako.
Look at your neighbor and say, neighbor, my story concerning my life is about to change in Jesus' name.
Mwambie jirani, jirani, hadithi yangu kuhusu maisha yangu iko karibu kubadilika kwa jina la Yesu.
And tell that neighbor, I received the prophetic word.
Mwambie jirani, napokea neno la nabii, napokea neno la nabii kwa jina la Yesu.
I received the prophetic word in Jesus' name. And by extension, the story of your children, the story of your business, the story of your job, the story of your relatives, even your mother's house is about to change.
Na kuendelea hadithi ya watoto wako, hadithi ya biashara yako, hadithi ya kazi yako, hadithi ya mama yako
If you believe it, shout amen.
Amen.
Shout a bigger amen. Now listen to this. A lot of stories we hear of the scriptures of men and women whose lives were changed.
Sikiza hii. Hadithi nyingi tunasikiza kutoka kwa maandiko, waume na wake ambayo maisha yao yamebadilishwa, lakini mara chache tunasoma hadithi ya Kaini
But very few times do we read the story of Cain, because it is a stereotype.
kwa sababu ni ile hali ya hadithi tumeweza kuadhiri na umeambiwa Kaini hakufaulu, tena hawezi inuka.
We have been indoctrinated and we have been told Cain is a failure and Cain can never rise. You don't even name your children Cain.
Hata utaji watoto wako Kaini.
Why?
Kwa nini?
Because in the Bible, we do not want to hear of Cain.
Kwa Biblia hatutaki kusikiza Kaini.
But I'm here to surprise you that Cain changed his story.
Kushangaza, Kaini alibadilisha hadithi yake.
Say amen to Jesus.
Sema amen kwa Yesu.
If Cain changed his story, you can change your story.
Kama Kaini alibadilisha, unaweza badilika.
Some of you will be surprised when we get to heaven, you see Cain seated in the presence of God.
Wengine watashangaa tunapofika mbinguni, utaona Kaini ameketi uweponi mwa Mungu.
You will begin to demonstrate
Utaanza kuleta maandamano, umebeba mabano, Kaini lazima aende, Kaini lazima aende.
with placards. Cain must go. Cain must go. And God will tell you, this is not Nakuru.
Na Bwana atakwambia hapa si Nakuru, hii ni mbinguni.
This is my heaven. I decide who comes in and I decide who doesn't come in.
Nani hawezi kuja?
If Cain made it, you can make it.
Kama Kaini alikuja, unaweza faulu.
Say amen. What's gonna happen to me? My story is about to change. I say my story is about to change. Slap four people and tell them your story is about to change. Slap them and tell them, hey, your story is about to change. When I look at the scriptures, I see the most unfortunate man
Napotazama maandiko naona mtu ambaye hakubahatika kabisa duniani nzima alikuwa huyo anaitwa Kaini.
in the whole world was this man called Cain. Somebody say amen.
Nikasema amina.
Every negativity you talk about was on his head.
Kila maneno ya kinyume ililenga Kaini.
If you carried what Cain carried, I'm telling you, even if you go to see the Pope,
Ukibeba kila ambacho Kaini alibeba, na kuambia hata ukienda kuona Baba Mtakatifu, uite nabii Owuor, katika
you call Prophet Owuor, you join up with T.D. Jakes, you bring in Noel Jones, and you bring in Bishop Obonyo, and you call all the preachers of Nakuru and tell them, pray for me. They will all resign. And they say, if this is the man you want me to pray for, it is impossible. He has gone beyond the red line. But I want to say, there is nothing so hard for the Lord God Almighty. He can change any story. Shout amen to Jesus. Look at your neighbor and say, neighbor, you have not gone too far.
Haujaenda mbali.
Your story is not difficult. They may have cursed you. You may have aborted. They may have written your names on the newspapers. They may have called you all kinds of names. They may have buried your picture with the dead. But from this day, you are coming up. I say you are coming up. I don't know who I'm talking to, but I'm saying you are coming up in the name of Jesus. What were the negatives of Cain?
Maneno kinyume ya Kaini yalikuwa yapi?
He carried all the negatives.
Alibeba kinyume chote ambacho kinatambulikana.
I don't want to imagine anybody in Nakuru carries all this.
Sitaki kuwazia mtu yeyote Nakuru akibeba hayo maneno ya kinyume yote.
What were the negatives of Cain?
Maneno ya kinyume ya Kaini yalikuwa yapi?
Number one, his name, Cain, was negative.
La kwanza, jina lake Kaini ilikuwa kinyume,
It meant the spear.
ilimaanisha mkuki.
A spear, which means when he was born, they looked for a word to give to him, and they just gave him a word, spear, that everything he will do, he will be injuring people.
Mkuki. Alipozaliwa walitafuta neno kumpa, waliamua tu kumpatia mkuki. Kila kitu atakachofanya atakuwa anaumiza watu.
His life is a negative kind of life.
Maisha yake ni maisha ya kinyume.
And listen to me, somebody.
Sikiza mtu, wanaweza kuwa kukupa jina,
They may have given you a name, even Prophetically, they may have even prophesied and baptized your name.
Hata kinabii, hata wametabiri, wamekubatiza, nataka kuambia hiyo jina kubadilika kwa jina la Yesu.
I want to say to you, that name is about to change. In the name of Jesus. Say amen to the Lord.
Sema amen kwa Bwana.
Look at your neighbor and say, neighbor, it doesn't matter what they call you.
Jirani, haijalishi kuita nini, kuita majina yote,
They may call you all kinds of names. They may refer to you in every negative thing. But your name is about to change because the Lord says, I am doing a new thing, and behold, I will show it to you.
lakini jina lako kubadilika. Kuonyesha kwa Yesu.
Say amen to Jesus. Give him some praise in the house. Come on, give him praise in the house. His name was negative.
Jina lake lilikuwa kinyume.
His name was negative.
Jina lake lilikuwa Sara.
I don't know the name they've given you.
Sijui amekupa jina gani, sijali,
I don't care. But Cain's name was negative.
lakini jina la Kaini alikuwa nzuri.
The second thing, this man, he was rejected by God.
La pili, jamaa huyu alikataliwa na Mungu alipopeleka sadaka yake, sadaka ilikataliwa.
When he took his offering, the offering was rejected. I don't know whether you have ever done something good, even in the church, it doesn't look like it's being accepted.
Ikiwa hapo umewahi fanya jambo zuri hata kwenye kanisa, haionekani kana kwamba inatambulika.
You try your best in your home.
Unajaribu juhudi zako nyumbani, baba hakutambui, mama hakutambui, hakutambui, zako wanakutenga, wanakutazama kila kitu kwako ni kinyume kabisa.
Your father does not accept you. Your mother does not accept you. Your brothers do not accept you. Your sisters segregate and they look down on you. Everything about you is just negative. I came to announce to you that your story is about to change.
Nimekuja kutangaza hadithi yako karibu kubadilika.
I don't know who can believe me.
Nani ataniamini?
If you believe, can you shout amen? There is nothing too difficult. The Lord can reach you. The Lord can turn you around. And he's going to do it tonight in the name of Jesus.
Jina la Yesu.
Say amen to the Lord.
Sema amen kwa Bwana.
His offering was unaccepted.
Sadaka yake ilikataliwa.
He offered, God rejected it.
Alipeana, alitoa, Mungu akaikataa.
Number three, he was a man of anger.
La tatu, alikuwa mtu wa hasira na ghadhabu.
He was full of anger.
Alijawa hasira na ghadhabu.
There was anger in him.
Kulikuwa hasira ndani yake.
He was angry over everything because everything was not working for him.
Alikasirikia kila kitu, kwa maana kila kitu hakuna lililokuwa linaenda naye.
Have you ever known that the spirit of anger
Unaikuwa na roho ya hasira, ni roho ya mauaji.
is a spirit of murder? The spirit of anger will always fight faith.
Roho ya hasira itapigana na imani, itapigana na ufanisi wako.
It will always fight your progress. You are angry because of things.
Wewe unakasirika ama unakasirika kwa sababu ya historia, mambo ambayo yametendeka kwako, mambo ambayo watu wamekutendea, umejaa ujumbe, umebeba mingi, simu yako imejaa maujumbe kwenda mpaka 2012 hauwezi kufuta.
Woman, you are angry because of history. The things that have happened to you, things that people have done to you. You have a pile of things. You have carried so much. Your phone is full of messages dating back to 2012. You cannot delete them. Why? Because they remind you of how somebody abused you.
Kwa nini? Kwa sababu ya vile mtu alikutusi.
I'm here to tell you, all those messages, they will be deleted because your new page is opening today.
Niko kukuambia hiyo ujumbe zote zitafutwa, kwa sababu kunafungua Bwana anafanya jambo jipya.
The Lord is doing a new thing. I don't know who is hearing me.
Sijui ni nani.
If you are hearing me, can you shout and say amen? Shout a bigger amen. Wave your hand and shout a new beginning. He was angry.
Alikuwa na hasira na ghadhabu.
Number what? Number four.
La nne,
Number four. He was the first human being to be arrogant.
alikuwa mwanadamu wa kwanza kuwa na ule ukatili.
He was very arrogant.
Alikuwa na ukatili na kiburi sana, sio tu kwa mwanadamu, hata kwa Mungu mwenyewe.
Not just to man, but even to God himself. When God spoke to him and said to him, Cain, where is your brother?
Mungu alipomnenea akamuuliza Kaini, wapi ndugu yako?
He asked God a question, a very arrogant question.
Aliuliza Mungu swali, swali la ukatili.
He said, am I my brother's keeper?
Je, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu?
How do you see me?
Unanionaje?
You put me down to a watchman.
Unaniweka pale kuwa bawabu?
Am I a watchman over my brother?
Mimi ni bawabu juu ya ndugu yangu.
He was talking to God.
Alikuwa anamnenea Mungu na ile fujo na hasira.
Arrogance. A man or a woman of arrogance goes nowhere.
Mtu ambaye ghadhabu aende popote.
Heaven is locked.
Mbingu zimefungwa, milango imefungwa kwa sababu ya kuwa ukatili.
Doors are closed because of arrogance. Listen to me. This man, everything was against him.
Huyu jamaa kila kitu ilikuwa kinyume chake.
And then after that, number five, he was the first murderer.
Baada ya hapo, la tano, alikuwa muuaji wa kwanza, alichinja ndugu yake.
He slayed his brother. Oh my goodness.
Oh, Mungu wangu, aliuawa na kila muuaji hauwezi kufanikiwa
Murder was on him. And every murderer, you cannot have hope in this life because you are haunted by spirits of the dead.
kwa sababu roho ya wafu inakufuata, wanakufuata uendapo, Wanafuata watoto wako, wanafuata watoto wako, utafunikwa na damu.
They follow you everywhere you go. They follow your Children, they follow your children's children. You are covered by blood. Even if you worship, your hands are full of blood.
Hata ukiabudu yako imejawa damu, kwa sababu kuua ni kinyume ya mapenzi ya Mungu.
Why? Because murder is against the will of God. This man was the first murderer.
Jamaa huyu alikuwa muuaji wa kwanza,
And he slayed his brother.
akamchinja ndugu yake.
He did not hang him.
Hakumuweka kitanzi, alimchinja, kuchinja.
Slain. And blood poured on the ground.
Damu ikatiririka kwenye nchi, akajiletea laana.
He brought a curse on himself. Now listen.
Sasikiza,
There are things that began to wage war.
kuna mambo yaliyoanza kufanya vita.
God spoke.
Mungu akanena, akamweleza Kaini,
And he said to him, Cain, now I want to release words against you.
sasa nataka kuachilia maneno dhidi yako.
And God said in verse number 10, God said to him, what have you done?
Bwana akasema, mstari wa 10, Mungu akamweleza, umefanya nini?
What have you done?
Umefanya nini?
And so he said to him, because of what you have done, there is a war you have begun.
Kwa sababu ya kila ambacho umetenda, kuna vita umeanzisha,
The war of blood.
vita vya damu.
Listen to me. There is the highest level of battle that you can ever have in life.
Kuna kiwango cha juu cha vita ambavyo unaweza kuwa kwenye unao.
The highest level of battle is the level of blood war.
Kile vita ni kile cha damu, vita vya damu.
Witches use blood.
Wachawi wanatumia damu,
Sorcerers use blood.
waganga wanatumia damu,
Evil forces use blood.
nguvu za giza zinatumia damu.
Because when they unleash blood war against you, oh my goodness, you can go nowhere and you can get nobody to help.
Wanapoachilia vita vya damu dhidi yako, hauwezi enda popote, hauwezi pata na yeyote kukusaidia.
You would need a higher blood to counter that blood.
Utahitaji damu iliyo zaidi kushinda hiyo damu.
I want to prophesy, even as you are seated here, there are some of you that are fighting blood wars, children, against your business, against your progress.
Nataka kutabiri, hata kama umeketi hapa, wengine wenu mnapigana vita watoto wako
I declare as a prophet that those blood will meet their match. They will meet the blood of Jesus. The blood of Jesus is more powerful. Somebody shout hallelujah. Give him praise in the house.
sifa kwa nyumba. Ndiyo Bwana.
Blood war. The voice of your brother's blood
Sauti ya damu ya ndugu yako inainuka, na maanisha Kaini, kuna vita, kuna vita ambayo imetoka nchini na vinanililia kukulipiza kisasi na kukupiga vita.
is rising, which means Cain, there's a battle. There's a war that's coming from the ground, and it's crying to me to avenge and fight you. Everything was negative.
Kila kitu kilikuwa kinyume.
Who could change the story of this man?
Nani angebadilisha hadithi ya jamaa huyu?
Ask your neighbor, can you change his story?
Kumeza damu ya ndugu yako.
So God was trying to tell him, the ground you are walking on, you are walking on an open grave.
Mungu alikuwa anamweleza ile ardhi unayotembelea, unatembea na kaburi iliyofunguka, wakati wote linaweza kumeza
Anytime it can swallow you. You are not bound to anything good.
wewe. Hautakwenda na
Your life is a life that is going down instead of going up.
yako ni maisha yanayoenda chini kama kwenda juu.
Nobody could change the story of this man.
Hakuna mtu angebadilisha hadithi ya jamaa huyu.
He was on the wit's end.
Alikuwa mwisho
He was at the farthest end of life.
wa mwisho wa maisha, alikuwa ameshikilia sehemu ndogo, hakuna anayeweza kumtoa.
He was holding on to a small string that nobody could bring him out. I came this afternoon to declare to somebody here, I don't care what string you're holding.
Nimekuja adhuhuri ya leo mtu nini umeshikilia sijui zaidi gani imeachiliwa dhidi yako,
I don't care how much hell has been released against you. I came to announce that your story is about to change.
yako karibu
Look at your neighbor and say, neighbor, your story is about to change.
ya jirani yako, jirani, hadithi yako iko karibu kubadilika.
Whether man likes it or not, whether family loves it or not, whether your neighbors love it or not, your story is...
Watu wapende wasipende, jamii ipende isipende, majirani wapende wasipende,
Your farm will be restored. Your business will have taken off. Everything about you will be all looking up in the name of Jesus. If you believe it, wave your hand and shout hallelujah. Shout hallelujah to Jesus. Come on, look at your neighbor and say, neighbor, my story is about to change. Come on, tell them with an attitude. Tell the neighbor, my story He says, God continues to talk to Cain.
Anasema Mungu aliendelea kumnenea Kaini, anamwambia toka leo utakuwa mtu wa kutangatanga kwenye kaburi.
He says, from today, you will be walking on grave. The earth has opened her mouth to claim the blood
Nchi imefungua kinywa chake ili kudai damu
on your hands.
iliyoko kwa mikono yako.
And when it pulls your hands, it pulls you to the grave.
Hapovuta mikono yako inakupeleka kwenye kaburi.
I don't care what you have done in life.
Sitaki kujua umetenda nini maishani.
I don't care what people know that you have done.
Sitaki kujua kile ambacho watu wanajua kwamba umetenda,
Or even secret things if you've done yourself.
hata mambo ya siri ambayo umetenda mwenyewe.
I'm here to announce what the Lord sent me to announce, that your story is changing today.
Niko hapa kutangaza kile ambacho Bwana alituma nitangaze. Hadithi yako inabadilika leo.
If you believe it, wave your hand and say amen.
Kama unaamini, punga mkono, sema amen.
Come on, wave them and say amen.
Punga mkono, sema amen.
I want the devil to feel it.
Nataka adui asikie hiyo.
You move your handkerchief if you have it. I want you to wave it up and say, my life in the name of Jesus. Come on, wave it, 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 and shout. In the name of Jesus, your story is changing.
Hadithi yako inabadilika.
Tell him, Cain, I'm not finished with you.
Akamwambia Kaini, sijamaliza nawe.
He says, you,
Anasema wewe,
the ground has opened her mouth to swallow you.
ardhi nchi imefungua kinywa chake kukumeza.
Another thing, I have commanded the earth
Jambo lingine, nimeamrisha ardhi
not to give you
isikupe wewe
its strength or yields.
nguvu ama izalishe.
Did you see that?
Umepata hilo?
What does he say?
Anasema nini?
He says, when thou tillest the ground,
Utakapolima nchi na upande,
it shall not henceforth yield unto thee her strength.
kamwe halitawahi zalisha mazao.
In other words, God was saying to Cain, I have dried up everything.
Katika lingine Mungu anamwambia Kaini, nimekausha kila kitu,
You will work, but you will never enjoy the work.
hautawahi, hautafurahia hiyo kazi,
You will plow, and you will never enjoy the results, because the earth has been commanded not to give you its yields.
utapanda, hautafurahia matokeo, kwa sababu ardhi imeamrishwa kupe chochote.
There are people today that are doing a lot of things, but they cannot point out on any of the results of their labor.
Kuna watu hapa wanafanya mambo mengi, lakini hawezi lenga mojawapo ya majibu.
The Lord sent me with a heavy word, a heavy message, that your story is changing from today.
Bwana amenituma na ujumbe, ujumbe mzito, hadithi yako inabadilika toka leo.
The same ground that never gave you
Ile nchi ambayo haikukupa
is the same ground that will give you.
ndiyo ardhi itakayokupa.
No, you're not responding.
Haupati tafadhali.
I said the same ground that never gave you is the same ground that will give you.
Ile ardhi ambayo haikukupa ndiyo ardhi itakayokupa.
The same city where they laughed at you is the same city that they will glorify you.
Ule mji ambao walikucheka ndio huo mji utakao.
The same estate where they laughed at you is the same estate that will gather around you to celebrate the goodness of God upon your life. Somebody shout hallelujah. Somebody shout hallelujah. Oh God.
Oh, Mungu wangu, tafadhali nisaidie leo.
Do me a favor today. Look at your neighbor and say, neighbor, grace is enough.
Neema inatosha.
The anointing is in the house. The presence of God is here. God is changing your story. In the name of Jesus, you will not cry anymore. You will not have heartaches anymore. You will have no sleepless nights. You will not walk aimlessly anymore. The Lord God, the God of miracles, the God of miracles is performing a miracle in your life. Shout yes! Finish.
Hakumaliza.
Hakumaliza na Kaini. Kaendelea kumwambia sasa, tayari ardhi ni kaburi. You can die anytime. Secondly, nimekausha. Haitakupa mavuno. Ya tatu, Kaini, you will be a vagabond
Wewe utakuwa mtu wa kutangatanga, mtoro na mtoro maishani mwako.
and a fugitive in your life. Now listen to that. If you look at the dictionary, a fugitive and a vagabond is somebody who is always on the run
Sikiliza hilo. Ukitizama kamusi, mtoro na mtu anatangatanga ni mtu mara kwa mara anakimbia,
because there's a force behind him.
kwa sababu kuna nguvu nyuma yake.
Even if you can't see the force, there are people who never settle.
Hata kama huwezi ona hiyo nguvu, Kuna watu ambao wasitiriki mahali pamoja.
A fugitive never owns land.
Ule anayerandaranda hana shamba,
A fugitive and a vagabond never gets married.
ule mtoro na yule kutangatanga aoe na aoleki.
Look at your neighbor and say, my goodness, this is dangerous.
Wema wangu jirani ni hatari.
And who is talking to Cain?
Na hii ilitendeka kwa Kaini.
Nani ananena na yeye?
Nani ataongelesha yeye?
It is God who is talking to him.
Ni Mungu anayemnenea.
I'm telling you, Cain, from today, your story sealed.
Kaini, kutoka leo hadithi yako imefungwa, muhuri ushawekwa,
Pop, rubber stamp.
sahihi imewekwa,
With God's own signature.
na sahihi ya Mungu mwenyewe na muhuri wake.
Said to Cain, you can never rise, and even if you try, all my statements will bring you down.
Kaini, hautowainuka hata ukijaribu, kila kauli yangu itakuleta chini.
Who can change the story of this man?
Nani anaweza badilisha hadithi ya huyu jamaa?
No one can change the story of this man.
Hakuna yule anayeweza badilisha hadithi hii.
Oh my goodness.
Ee Mungu wangu,
Oh my goodness. Everything is fighting him.
kila kitu chapiga vita yeye.
A vagabond is a wanderer.
Mtu wa kutangatanga ni yule ambaye ana mahali pamoja, mtu asiyekuwa na nyumbani, yule ambaye haheshimiki, yule hana amani, yule hawezi lenga, mtu hawezi muamini,
A person without a permanent home. Disreputable. Worthless. Uncertain, irregular. No cause of direction.
hana mwelekeo kabisa, hata hawezi inua jamii, hawezi kuwa na mali, hawezi sitirika na kujivunia mahali.
He cannot raise a family. He cannot own a property. He cannot settle. His life is finished.
Maisha yake yamekamilika, amekwisha.
Now, after Cain listened to this, I want you to hear this.
Hata baada ya Kaini kusikiza haya, nataka usikie hili.
Cain listened to God, and he heard what God was saying.
Kaini alisikiza Mungu, akasikia kile ambacho Mungu alisema.
I'm about to pray now.
Niko karibu kuomba sasa.
He heard what God was saying.
Akasikiza Mungu alisema nini?
In verse 13,
Mstari wa 13,
Cain did something
Kaini alifanya jambo
which many of us don't see.
wengi hawaoni, akaenda kwa magoti.
He went down on his knees. God was there.
Mungu alikuwa yuko pale.
And Cain said, Oh God, my punishment
Kaini akasema, "Ee Mungu, adhabu yangu
is greater than I can bear.
ni kubwa, siwezi hata kustahimili na kuibeba."
I gathered my encyclopedias and I looked into the dictionaries. I looked at the interpretations of these words.
Nilienda nikachukua vitabu vyote vya kufanya uchunguzi, nikasoma, nikatafuta umuhimu wa hilo neno.
Men of substance did researches,
Watu ambao walikomaa walifanya utafiti
and they came up with an interpretation of that scripture.
na wakaja kueleza kwa andiko hilo,
They said Cain came to the altar.
wakasema Kaini alikuja kwa madhabahu.
When he was speaking these words, he was at the altar.
Alipokuwa ananena hayo maneno alikuwa kwa madhabahu,
Because you'll never meet God anywhere else but the altar.
kwa sababu akutana na Mungu mahali popote bali madhabahu.
Somebody help me and tell your neighbor, neighbor, you are in the right place.
Mtaambia jirani, jirani, uko mahali panapofaa,
There's the altar lifted in this place.
kuna dhabahu ambalo limeinuliwa.
Say amen to Jesus.
Sema amen kwa Yesu.
And then secondly, Cain broke from the spirit of competition, arrogance, and pride.
La pili, Kaini alivunjika moyo ukapondeka kutoka kwa roho wa kiburi na ule ukatili, akavunjika, akapondeka Na maandiko yaniambia
He broke. And the scripture tells me that a broken and a contrite spirit, God can never forsake.
roho uliopondeka na kuvunjika, Bwana hawezi kataa.
Say amen to the Lord.
Sema amen kwa Bwana.
So Cain was broken before the Lord.
Kaini akapondeka uweponi mwa Bwana, alijua kwamba hadithi yake, hadithi ya maisha yake, kwenda mwelekeo haitaibadilika.
He knew that the story of his life, if he doesn't go this direction, it is not going to be changed. And no one is going to change it.
Hakuna mtu atakayebadilika.
People will read his story.
Watu watajua kwa hadithi yake, watajua kwamba Kaini amelaaniwa.
People will know that Cain is cursed. But let me tell you, breaking of a curse is all in your hands.
Lakini wacha niwaambie, kuvunja laana yote kwa mkono yako, sio kwa mtu mwingine.
It is not in anybody else. Breaking the curse, changing the direction of your life, is not in anybody's hands.
Kuvunja laana, kubadilisha mwelekeo wa maisha yako, haiko kwa mtu mwingine, iko kwa mkono wako.
It is in your hands. Cain took it, broke before God.
Kaini akaichukua, akavunjika na kupondeka weponi mwa Bwana.
And number three, he accepted his wrong.
La tatu, alikubali makosa yake, akasema, ee Mungu, nakubali hili, nimekosa,
He said, God, I'm accepting this. I am wrong. I'm the sinner.
mimi ni mtenda dhambi, umenilaani, umelaani ardhi, damu inanipiga vita, ndugu yangu ameaga,
You have cursed me. You have cursed the ground. There's blood fighting me. Oh, my brother is dead. My parents are not seeing me eye to eye.
wazazi wangu hawanioni macho kwa macho, kila kitu dhidi yangu Sijui nani anaweza badilisha hadithi yangu, lakini ee Mungu, wewe tu peke yako anayeweza badilisha hadithi yangu.
Everything about me is just gone. I I don't know who can change my story, but oh God, you are the only one who can change my story. You are the only one who can give me a new name.
Ni wewe tu ambaye anaweza nipa jina jipya.
I want to say to somebody here, you may be seated here today and the whole of your heaven is locked.
Nataka kuambia mtu hapa leo, unaweza kuwa umeketi hapa leo na mbingu zako zimefungwa, kila kitu kimefungwa na ukuta, mambo yanaanguka pote, kila mtu hataki kuona.
All around you there are walls. Things are falling apart. Everybody does not want to see you. You cannot be accepted wherever you go.
Hawezi kubalika mahali uendapo.
There's a spirit of rejection that works inside of you, that everybody who sees you, they close their doors.
Kuna roho ya kukataliwa ambayo inafanya kazi ndani yako. Kila mtu anapokuona anafunga malango, wanafuta nambari yako, hawataki kuwasiliana nawe.
They delete your numbers. They cannot communicate with you. Even when you see a big door open, that door cannot remain open.
Unapoona mlango umefunguka, mlango hauwezi kubaki umefunguka kwa sababu unafungwa.
Because the person closes it. I came with the news.
Nimekuja na ujumbe, nimekuja na habari njema, nimekuja na ujumbe, nimekuja na ujumbe.
I came with a message. I came with a message. I came with a message. Your story is changing today.
Ni hadithi yako na leo kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Somebody help me with a big amen. He also did something.
Pia akatenda jambo lingine.
While he was kneeling down,
Alipokuwa amepiga magoti chini,
this is according to interpretation,
ni kulingana na ile utafsiri, alimwambia Mungu, Mungu,
he said to God, God, I know where we differed with you.
najua maana tulikoseana.
We differed at the altar
Tulikosana hapa madhabahuni na dhabahu na sadaka yangu.
with my offering. I didn't bring a good offering.
Sikuleta sadaka inayofaa.
I brought it with an attitude.
Nilileta nikiwa na nia mbaya.
Forgive me.
Nisamehe.
I'll make it up.
Nitarekebisha.
I'll begin to give.
Nitaanza kupeana.
Listen to me, ladies and gentlemen.
Nisikize mabibi na mabwana.
If there's any place you can differ with God,
Kama kuna mahali unaweza kosana na Mungu, ni kwa sadaka yako.
is in your offerings. How many remember the story of Ananias and Sapphira?
Wangapi wanakubali hadithi na wanakumbuka hadithi ya Anania na Safira?
Why were they killed? Talk to me. Why did they die in a church service?
Kwa nini walikufa kwenye ibada ya kanisa?
Talk to me.
Neneni.
They did not give the full offering.
Hawakutoa sadaka kamilifu
And they died in a New Testament church.
katika kanisa la Agano Jipya.
It was not Old Testament, New Testament church.
Haikuwa kanisa la Agano ya Kale.
Ask your neighbor, how is your thermometer or
Uliza jirani yako, kipima joto chako kiko kivipi?
offermeter?
Zile za kutoa kipima joto cha sadaka, sadakomita
Ask your neighbor, how is your offering meter?
ikoje hiyo mita?
How do you behave with God when it comes to giving?
Unapokuja kutoa unakuwa unaendaje na Mungu?
Are you joining up with a team of people who say don't give?
Je, unaungana na ile kikundi inayosema usitoe?
Because there are people who always will preach against giving.
Kwa sababu kuna wale ambao watahubiri dhidi ya kutoa.
And you join up with them and say, yes, yes, these pastors are after our money.
Unaungana unasema ndio, ndio. Ndio, hao wanataka tu fedha zetu.
And the people who shout a lot are not blessed.
Na watu wanaopiga nduru sana, mayowe sana, hawabarikiwi.
Are not blessed, actually. Even if you look at them in life, they are not.
Hata ukiangalia wamechakaa, watabarikiwa.
And they're the ones who really fight.
Ni wale wanaopiga vita.
But check the silent ones who know the secret of touching God's heart.
Lakini tazama wale waliokuwa wamenyamaza, wanaojua siri ya kushika moyo wa Mungu, hawaongei.
They never talk. Actually, in our church, people who give more,
Kanisani mwetu wanaotoa zaidi,
you won't know them.
hata hutawajua.
They come, like there's a brother who came to see me in a t-shirt, in a shirt that was flowing like this.
Wanakuja, kuna ndugu alikuja kuniona na fulana ambaye imeanguka hivi shati.
And he told me, Pastor, can I see you?
Ananiambia, Pastor, naweza kuona?
I said, yes.
Sema ndio.
Let's go to the office.
Tuende afisini.
He said, I'm not even sitting.
Hata siketi.
I brought my tithe.
Nileta tu zaka yangu.
I said, hey, okay, where is it?
Iko wapi?
Akaweka. Na kila bundle ni 100. 100K.
100,000. Kila hundi 100,000.
Ameziweka in a way that nobody can imagine.
Hata uwezi wazia.
By the time he was leaving, he had left on my desk 1 million.
Alipokuwa anatoka, alikuwa ameacha kwenye deski yangu milioni 1.
Then he told me that is a tithe of what God gave me.
Akaniambia hiyo ni zaka ambayo Mungu amenipa.
I said, are you sure? You You give tithe of this amount.
Unamaanisha? Umetoa zaka ya hii.
We are very easy. It's very easy for us to give tithe of 1,000 shillings.
Ni rahisi sisi kupeana zaka ya shilingi 1,000,
But it's not easy to give a million.
lakini ni vigumu kutoa milioni 1.
Touch your neighbor and say, neighbor, check your level of giving.
Ambia jirani yako, jirani, angalia kiwango chako cha kutoa.
That is where your story begins to change.
Hapo ndipo hadithi yako inaanza kubadilika.
You may like me or not like me.
Unaweza nipenda usinipende, siko hapa kupendwa, sina jina la kujenga.
I am not here to build my name. I have no name to build. I am here to help you change your story.
Niko hapa kusaidia ubadilishe hadithi yako.
Say amen to the Lord.
Sema amen kwa Bwana.
Come on, wave your hand and shout. And shout hallelujah. Cain said to God, I'm changing my story here.
Kaini akamwambia Mungu, nabadilisha hadithi yangu hapa, sitaki nitoke hapa,
I don't want to leave this place and I face everything that I've been told about me.
na nafuata kile chote ambayo umeniambia.
I want to declare right now, none of you is leaving through that door with whatever the devil had planned against me.
Nataka kutangaza sasa, leo unapotoka
You are coming out of this place with a change in your life, a change in your family, a change in the direction you are taking in this life. Somebody say hallelujah. Oh God, change this.
Mungu, nahitaji kubadilisha hii.
And he cried.
Na akalia, Mungu, Mungu, yale ambayo umenena ni mazito sana, siko tayari kuibeba.
Said, God, God, what you have said is too much. I'm not ready to take it. How many are here and you are not ready to take on with that kind of life?
Wengine wangapi wako hapo na wako tayari kuchukua kwa kwenda haraka?
Look very fast, very fast. How many want to know what happened?
Nataka kujua kilichotendeka.
Immediately he spoke.
Aliponena tu, Mungu akanena.
God spoke. And what did God say?
Mungu alisema nini?
Look at verse number 15.
Angalia mstari wa 15.
Verse number 15.
Mstari wa 15.
And the Lord said to him.
Bwana akamnenea akamwambia.
He said to who?
Akamwambia nani?
Come on, talk to me. He said to who?
Alimnenea nani?
He said to Cain.
Kaini.
He said,
Akasema
therefore, which means from now henceforth,
basi, akasema toka sasa ukiendelea, atakaye jaribu kuua ama kupiga,
whosoever slayeth Cain, vengeance shall be released on him 7 times.
ghadhabu itaachiliwa yake mara 7.
God changed his mind immediately.
Mungu alibadilisha nia yake mara moja.
He said, now from today, because of this prayer and because of my dealing with Cain, no one will touch him.
Toka leo, kwa sababu ya ombi hili, kwa sababu ya mimi kushughulika na Kaini, hakuna atakaye kugusa.
I will protect him. Say amen to the Lord.
Nitamkinga. Kwa Bwana.
Come on, wave your hand and say, I will live.
Nitaishi.
Say, I will live.
Nitaishi.
I will live. In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
God proclaimed the protection.
Mungu alitangaza ulinzi.
Whoever touches Cain will be beaten 7 times.
Atakayeguza Kaini atapigwa mara 7.
Then God did something.
Mungu alitenda jambo.
God did something.
Mungu alitenda jambo.
And the Lord set a mark on Cain.
Na Bwana akaweka alama kwa Kaini.
Tell your neighbor, God is doing some weird things here.
Sema Mungu anafanya jambo la ajabu hapa za kushangaza.
Something that is surprising.
Mambo yatakayoshangaza na kukutwaisha wewe.
He put a mark on Cain.
Akaweka alama kwa Kaini.
And I want to believe the mark was on his forehead.
Naamini ilikuwa kwenye uso wake.
To put a mark on Cain.
Aweka alama kwa Kaini.
God never puts mark of dust.
Mungu aweke alama ya vumbi.
When it is a mark, it has to be blood.
Kama ni alama lazima iwe damu.
He looked for something, killed it, brought out the blood.
Alitafuta kitu akaua, akachukua damu.
In other words, he was prophesying of the coming of the Messiah, the blood of the Lamb.
Alikuwa anamtabiria kuja kwa Masihi, damu ya mwana kondoo.
And he was saying to Cain, whatever blood is against you, I've already marked you with blood.
Alikuwa anasema kwa Kaini, damu iliyoko dhidi yako nimeshakuweka na damu, wewe sasa umefunikwa, wewe umekingwa.
You are now covered. You are now protected. It reminds me when God spoke to Israel in the land of Egypt, in the night of the Passover, he said, put a mark of the blood of the Lamb on the doorposts, so that when the angel of death comes in the night, when he sees the blood, he will pass over you.
Inanikumbusha wakati Mungu alinena Israeli katika kule Misri, usiku wa Pasova, alisema weka alama ya damu ya mwana kondoo pale kwenye lango. Malaika anapokuja usiku, ona damu atapita.
I decree today that every angel of death, every angel of death that walks around looking for your life, looking for your children, looking for your animals, looking for anything that is yours, from
Leo kila malaika
You're still with me.
Unga mkono wako uko nami.
Verse 16.
Mstari wa 16.
Now things began to change for Cain.
Mambo ikaanza kubadilika kwa Kaini.
The Bible says, and Cain went out.
Biblia yasema na Kaini akatoka uweponi mwa Mungu.
I'm reading King James Version. And Cain went out.
Nasoma tafsiri ya King James. Kaini akatoka uweponi mwa Mungu.
Tell your neighbor there's a difference, because there are so many interpretations there that many people have.
Kuna tofauti, kuna tafsiri nyingi watu wanayo.
And they say, oh, he went out from the presence of God.
Watu wanasema alitoka uweponi mwa Mungu, alikataliwa na Mungu, alifukuzwa na Mungu.
He was rejected by God. He was chased away by God. But listen, the Bible has words that always have meanings.
Sikiza, Biblia inayo maneno ambayo yana maana.
When God departs from you, the Bible says, and the presence of the Lord departed.
Wakati Mungu anakuacha, Biblia inasema na uwepo wa Mungu ulimtoka.
Hello?
Hello.
But here the Bible says, went.
Lakini hapa Biblia inasema alienda, sio kutoka, alienda.
Hello? In other words, he was released.
Aliachiliwa, aliagwa.
Have you ever seen a son whose father wants to bless him?
Ushaona mtoto
Come here.
ambaye babake anataka kumbariki, anamnenea na kumwambia, kijana wangu, mtoto wangu, Mungu akubariki, akuonekanie kila mahali uendako, ninakubariki,
Talks to him and tells him, my son, ndĩrakũrathima ũmũthĩ. Wathiĩ mũciĩ wa Nairobi, ũthiĩ ũrathimwo na ũgĩe mahinda mega.
uzalishe zaidi.
Ona mũtumia ũkũhikia akorwo nĩ mũtumia mwega, ciana ciaku cikorwo ci ciana njega, ndakũrathima ũthiĩ na thayũ.
Acha hiyo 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 hiyo, uende na baraka.
That's exactly what happened to Cain.
Hilo ndilo lililotendeka kwa Kaini.
God released
Mungu alimwaga na Kaini akaenda.
him and Cain left. And when Cain left, watch this.
Wakati Kaini alitoka, tazama hili mstari wa 16.
Verse 16. Do we have it up there? Let's read it together. Verse 16.
Mstari wa 16.
Can you say it with me? And Cain went out from the presence of the Lord.
Akatoka kutoka uweponi,
What followed? And Cain dwelt in the land of Nod on the east of Eden.
Kaini akatoka akaishi kwa nchi ya Nod magharibi.
What did he do? He did what?
Alifanya nini?
Was he a fugitive now?
Je, alikuwa mkimbizi?
A fugitive never dwells.
Mkimbizi hakimbii.
But in this case, his story changed.
Lakini hapa ilibadilika.
And he dwelt in the land. Come on, somebody help me here with a big amen. From this day, you shall be settled. I said you shall be settled. The curse is lifted. The blessing is coming. Shout yes. We are not through yet. We are still talking about Cain.
Hatujamaliza. Bado tunanena Kaini.
Verse number 17.
Mstari wa 17.
Cain knew his wife.
Kaini
Look at your neighbor and say, a fugitive never gets married.
mkimbizi haoi.
But here Cain got married.
Kaini alioa.
My goodness.
Mungu wangu.
And Cain knew his wife.
Kaini
And she conceived and gave birth to a son. His name was Enoch.
Enoch.
Give your neighbor a high five and tell them my story is changing.
Yangu inabadilika.
Tell them my story is changing.
Yangu inabadilika.
My story is changing.
Yangu inabadilika.
My story is changing.
Yangu inabadilika.
My story is changing. You will have children. You will be blessed. Look at your neighbor and say, neighbor, you will be blessed.
Jirani, utabarikiwa.
From today, your story is changing.
Toka leo
How many are ready for your story to change?
kubadilika.
Now listen, another thing that happened to Cain, that was not enough.
Tena tunataka kwa Kaini haikutosha hiyo tu, jambo lingine.
Something else happened. And Cain built a city.
Na Kaini akajenga mji,
He did not build a shopping center.
hakujenga duka nyumba.
Ile ambayo mkahawa imeandikwa menu kwa ukuta, sio hiyo. Sema hallelujah.
Haleluya.
Tell your neighbor, I see a city coming out of you.
Naona mji kutoka ndani
Says, and he called the name of the city Enoch.
Kama Biblia inasema na akaita jina la mji,
He named it after his own sons.
akaliita baada ya jina la kijana wake.
After his own son. I want to prophesy to you.
Atabiri
Your siblings will be blessed by your anointing.
watoto wako, watabarikiwa na upako wako, watoto wako
Your sons will inherit the good things of your life.
watarithi mambo mema.
Any investment you put down shall not be scattered. The Lord will bless your life. If you believe it, shout amen. Oh my goodness.
Oh, mando masaka kabisa.
Mando. Look at verse 18.
Mstari wa 18.
Now the kids began to come.
Watoto wakaanza kuja, wajukuu, mbegu kutoka kwa maisha yake.
Seeds from his life. And unto Enoch was born Irad.
Na kwa Enoka alizaliwa Iradi.
Irad begat Mehujael.
Iradi akazaa Mehujaeli.
Mehujael begat Methuselah.
Mehujaeli akaleta Methusela.
Methuselah begat Lamech.
Methusela akaleta Lameki.
Hello?
Hello.
Continue.
Endelea.
And Lamech took unto him two wives.
Lameki naye akapata wake wawili.
The name of one was Adah, and the name of the other Zillah.
Mmoja aliitwa Ada, mwingine Zila.
Now, continue.
Endelea.
Our children
Hawa ni wajukuu wa Kaini.
of Cain, say Jabal.
Jabali.
And Jabal was the father of such as dwell in tents,
Jabali akawa baba ya wale wanaoketi kwenye hema
and of such as have cattle.
na wale walio na mifugo, ng'ombe.
Amen.
Amen.
Everyone that is on the planet Earth
Kila mtu aliyoko kwenye sayari dunia
that is in lineage of cattle and tents,
na yule anakaa kwenye hema na wanyama
they are offsprings of Cain.
ni watoto wa Adamu, wa Kaini, samahani.
And they are not cursed.
Hawajalaaniwa, wamebarikiwa.
They are blessed. Let's continue.
Tuendelee.
And his brother's name was Jubal.
Na jina la ndugu yake liliitwa Jubali.
He was the father of all such as handle the harp and the organ.
Alikuwa baba ya wale ambao wote wana muziki na vinanda.
Every singer, every music you hear, they all have their lineage from Cain.
Kila mwimbaji, yule mwenye muziki, wote wanatoka kwa Kaini.
Come on, somebody shout amen. Shout a big amen. Look at four people, tell them my story is changing today.
Kubwa.
I don't know about you, but my story is changing today. My story is changing today. In the name of Jesus. Verse 22. Let me finish there. It's in your language.
Soma kwa lugha yako.
He was an instructor and lecturer.
Alikuwa mwelekezi, mwadhiri, mwadhiri.
Mwadhiri. Kuna tofauti ya mwalimu na mwadhiri. Hallelujah. Alikuwa mwadhiri, sio mwadhiri. Aliata mundu wakwa ati anasema mwadhiri, lakini tunaelewa tu na tunasonga pe.
Mbele.
Ukinunua chapa, hata useme ni chapa, sinakuwa ni chapa tu, na unapewa title na maisha inaendelea.
Shaba. Title.
Come on, give Jesus a praise. Give Jesus a praise. And he was an instructor of every artificer
Alikuwa mwadhiri wa kila aina ya mjengo kwa chuma na shaba.
in brass and iron. He was, if you interpret that, he was architectural designer and engineer.
Engineer.
In engineering, yeah?
Alikuwa mhandisi.
What title do we give it? Artificer. He was an instructor of what? Every artificer. He was the instructor of architects,
Alikuwa mhandisi mkuu. Wahandisi walikuwa chini yake.
of whatever.
Hiyo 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 hiyo. Tafsiri
Ari lecturer. Nigukatiguo. Ari ke. Tell your neighbor, from your seed, greatness is coming.
kutoka kwa kizazi chako. Ukuu waje.
Even those kids that you are seeing in your house, Lift up both hands as we pray right now.
Inua mikono yote juu. Tunapoomba sasa, tunakutana jioni.
We are meeting in the evening. Father, I am sorry.
Baba, nisamehe, nisamehe na sehemu zote ambazo nimekosa.
Forgive me in all areas that I have gone wrong. Father, I ask for your forgiveness.
Baba, naomba msamaha wako, niguze na nguvu zako, niguze na nguvu zako Bwana, niguze na upako wako Baba.
Touch me with your power. Touch me with your power, Lord. Touch me with your anointing, Father. In the mighty with me.
Anza nami, anza jambo jipya maishani mwangu.
May you do a new thing in my life. I am tired of wandering.
Nimechoka kutangatanga, nimechoka kung'ang'ana, nimechoka hasara.
I am tired of struggling in life. I am tired of loss after loss. I want to see the glory of God. I want to see the manifestation of God's power in my life. In the mighty name of Jesus. Lord, touch my life. Change my story. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Lord, hear my prayer. Lord, hear my prayer. Lord, hear my cry. In the name of Jesus. You are God of change.
Wewe ni Mungu wa mabadiliko,
You are the God of change.
wewe ni Mungu wa mabadiliko.
Oh, yeah. Come on, just lift up those hands.
Inua tu mikono hii,
I know our time is gone.
najua muda wetu umeyoyoma.
But what is happening here is beyond that time.
Kila kinachotendeka ni zaidi ya muda huu.
It is within the timing of God.
Iko kwa makusudi na msimu ya Mungu.
Say, oh Lord, I am broken before you.
Sema, ee Bwana, nimebondeka na kuvunjika usoni mwako,
I ask that you forgive me.
naomba unisamehe,
Forgive me my offerings.
nisamehe, nisamehe kwa sadaka zangu, nisamehe kwa nia yangu.
Forgive me my attitude. Forgive me my arrogance. The hand that is lifted, the blood of Jesus, touch every hand. I dip them in the blood of the Lamb. I dip them in the blood of the Lamb. Whatever you have touched will be blessed. Whatever you will touch from this day, whatever business you will do, whatever land you will buy, I decree the blessing of God.
Natangaza baraka la Mungu.
You will be blessed as you come in.
Utabarikiwa unapotoka, utabarikiwa unaporudi, nchi utamiliki itabarikiwa.
You will be blessed as you go out. The land you possess shall be blessed. From this day, I release you from this altar with the blessing of God.
Toka leo kuachilia kwa madhabahu haya
You will settle.
utasikilika.
Vagabond spirits, fugitive spirits, I bind it today.
Roho ya kutangatanga, roho ya utoro, kuja leo juu ya maisha yako, juu ya maisha yako hapa Nakuru utasikilika, vijiji vyako toweka Nairobi.
It has no power over your life. It has no power over your life. In Nakuru, you will settle. In your village, you will settle. In Nairobi,
Kuwafurahisha tu kwa maneno, utashuhudia.
I'm past the age of pleasing people.
Nimepita kiwango na umri ya kufurahisha watu.
Hello? If it was to please people, I wouldn't come.
Hello? Kama ingelikuwa kufurahisha watu singelikuja.
Because I don't do that business.
Kwa sababu sifanyi biashara hii.
I speak the truth, and that truth sets people free.
Na nena ukweli. Na huo ukweli unaacha watu huru.
Pastor, there are people here.
Mchungaji, kuna watu hapa.
You'll only see them in this church this year.
Utaona tu kanisani humu mwaka huu.
They will fly out
Wataenda ng'ambo.
into other nations. And when you go there, they'll come and tell you, Pastor, I was there when you invited that black man from Nairobi.
Na unapoenda kule utakuja kuambia mchungaji, nilikuwa pale. Ulipokaribisha yule jamaa mweusi kutoka Nairobi, alisema na nikapokea.
And he said it, and I received it. But I'm not that black. I'm not that black. Look at that. Pia natia bidii.
Unaweza weka kwa spika tuone.
Hallelujah. Kwa speaker. Si unaona niko afadhali?
Sinaonekana.
Oh my goodness. Get hold of a seed.